Karibu kwenye kipindi chetu cha DAWASA na Jamii, kipindi ambacho kinalenga kukuhabarisha juu ya huduma zitolewazo na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira DAWASA kwa jiji la Dar es Salaam na miji jirani ya Pwani. Lengo ni kutoa habari za uboreshaji wa huduma ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji safi na usafi wa mazingira na uboreshaji wa huduma kwa wateja kupitia programu mbalimbali za maendeleo ya teknolojia.
Mifereji na mito yahitaji
Na katika kipindi cha leo tutakuwa na afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja akitueleza utekelezaji waliofanya ndani ya kipindi cha miaka 4.
DAWASA ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira inahudumia mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Na DAWASA kimsingi inahudumia population tunakadiria sio chini ya milioni 7.5 kwa sababu ya Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Kama taasisi ya umma kazi yake kubwa ni kuzalisha maji, kusambaza maji, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji na baadaye kuchukua ya maji taka na kuyachakata na kuhakikisha kwamba yako katika mazingira mazuri na dispose kwenye mazingira ya kawaida. Kwa kiasi kikubwa kumekuwa na mabadiliko makubwa kabisa ndani ya miaka minne. Nianze na mwaka 2015 wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani. DAWASA kwa wakati ule ilizalisha maji lita za ujazo milioni 300 na mahitaji yalikuwa makubwa sana, almost milioni 450. Kwa hiyo tofauti ya uzalishaji maji kwa wakati ule na upatikanaji wa maji ulikuwa ni mkubwa sana. Na wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, pia kiwango cha maji yalikuwa yanapotea kwa DAWASA ilikuwa ni kiwango kikubwa sana, zaidi ya 53%. Na wakati ule maeneo mengi yalikuwa hayapati maji, na kama utakumbuka kwa kipindi kile maeneo kama ya Kimara, Mbezi, Mikocheni, Segerea, Kiluvya, Kisukuru hakuwa na maji kabisa. Na wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani kwa mwaka 2015, jiji la Dar es Salaam lilirekodi ugonjwa wa kipindupindu kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo ni changamoto zilikuwa kubwa, na kwa kweli kiu ya maji ilikuwa kubwa sana kwa wakati ule. Miaka minne baadaye hali imebadilika kabisa. Tunaongea tofauti, vitu vingine tofauti kabisa. Na ndani ya miaka minne wakati Mheshimiwa Rais anaingia, kiwango cha maji yalikuwa yanapatikana kwa Dar es Salaam ilikuwa ni 68%. Na leo hii tunavyoongea mwezi Machi tumeripoti 88%. Na lengo la serikali ilikuwa ni kufika 95% ifikapo mwezi Juni. Kwa hiyo utaona bado tuna tofauti ya 7%. DAWASA inatumia teknolojia kwa kiasi kikubwa sana, na sisi tumekwenda mbali zaidi. Hata kwenye vikao vyetu vya bodi sasa hivi hatutumii makaratasi. DAWASA is paperless. Tunatumia mtandao kwa kila jambo. Sasa hivi DAWASA tunatumia SMS kupeleka bili kwa wateja, na wao wanalipa kutumia mtandao ya simu. Kwa hiyo ile interaction imekuwa, human interaction imekuwa ndogo sana. Lakini pia tumefungua call center. Tunasema tunataka huduma kwa mteja iwe umbali wa futi 3. Maana yake nini? Kama una changamoto ya DAWASA ni futi 3 tu. Maana yake unachukua simu yako unaweka mfukoni, na mimi kutoka mdomoni mpaka mfukoni ni futi 3. Kwa hiyo unachukua simu yako unapiga, unatufikia. Na pale call center ni masaa 24. Kwa hiyo unahudumiwa, unasikilizwa, una changamoto zozote tunazifanyia kazi. Tunajaribu sana kupunguza wananchi kuja ofisini kwetu. Tunataka wananchi watumie muda wa kutosha kwenye kazi zingine. Swala la maji lisiwe kero na huduma isiwe kero. Kwa hiyo kwa kutumia mtandao maana yake wanatufikia. Na mwisho wa siku tunakamilisha mchakato wa ndani. Hata kwenye masuala ya upotevu wa maji tunakwenda kutumia mtandao zaidi, system, teknolojia kudetect maji yanavyomwagika na kurespond kwa haraka. Kwa hiyo mimi naweza kusema tuko mbali. Katika hii miaka minne tumepiga hatua kubwa kubwa sana.
Kwa miaka 3 ya nyuma maji tulikuwa tunatoa mbali.
Tulikuwa tunapata shida sana Kufuata maji umbali mrefu. Mfano mimi mkazi wa Mnazi Mmoja nilikuwa nafuata maji maeneo ya Manzese Darajani. Kwa hiyo ni umbali mkubwa sana. Ukizingatia mimi nachukua madumu 40 nachota maji. Alafu nitoke kule mpaka nifikishe nyumbani kwangu. Ni umbali mrefu, utanachoka na ukishachoka mambo mengine hayawezi kuendelea kimaendeleo.
Changamoto za miaka 3 iliyopita na sasa hivi tofauti. Maji sasa hivi yamekuwa ni mengi. Nikirudi kwenye mihangaiko yangu najua tu maji yapo nje nachota, tofauti na zamani nikirudi nawaza maji kuyafuata mbali yalipo.
Kwa hiyo wameturahisishia sana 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 majukumu, maisha na kila kitu. Kiukweli DAWASA wametisha sana.
Maendeleo haya makubwa yaliyofanywa na DAWASA ndani ya kipindi cha miaka 4 ni ili kuhakikisha wanamfikia mwananchi. Jitihada hizo hazikuishia hapo tu. DAWASA kwa kushirikiana na wadau wengine wanahakikisha vijiji na miji jirani inapata maji safi na salama kwa kupitia miundo endelevu ya maendeleo ya maji. Tumsikie aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji mwaka 2011 hadi 2014 akielezea kiundani miundo endelevu ya maendeleo ya maji.
Upande wa muundo, nilipokuwepo pale kulikuwa na idara ya maji vijijini na idara ya maji mjini. Sasa hivi ni idara ya maji, na upande wa maji vijijini imeanzishwa wakala wa maji vijijini. Upande wa maji vijijini kwa kweli kiwango cha upatikanaji bado kilikuwa kidogo, nadhani tulikuwa kwenye asilimia 50 na kitu. Upande wa mijini ilikuwa ni afadhali kidogo kwa sababu ya kuwepo hizi mamlaka za maji mijini. Lakini nafurahi kwamba sasa hivi viwango hivyo vimeongezeka. Sasa ukiwa na giant kama DAWASA, kwa baba wale wadogo ni rahisi. Kwa hiyo ujio wa wakala wa maji vijijini nadhani utaharakisha upatikanaji wa maji vijijini. Na mijini sina wasiwasi kwa sababu mamlaka zipo. Nadhani ni maendeleo mazuri, na mategemeo yangu ni kwamba tutaendelea kufanya vizuri zaidi katika awamu hii inayofuata.
Ingawa DAWASA wanafanya maendeleo makubwa katika uzalishaji na upatikanaji wa maji safi na salama, jitihada hizi hazijaishia hapa tu, bali DAWASA wameangazia suala la uboreshaji wa miundombinu ya maji taka. Tumsikilize afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja akielezea mikakati na namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha swala zima la maji taka wanalifanyia kazi na kuboresha utendaji wake.
Mwelekeo wa DAWASA sasa ni maji taka. Tumeshaanza. Tumeanza kukarabati mabwawa yetu. Tuna mabwawa 9 Mabibo, mabwawa Buguruni, tuna mabwawa Kurasini, tuna mabwawa Airwing, tuna mabwawa Lugalo, tuna mabwawa Mikocheni na kuna baadhi ya mabwawa yako Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumeanza kuyakarabati na tumejipatia spani ya mwaka huu yao yamesharudi katika hali yake. Hatua ya pili, tumenunua magari na mtayaona muda si mrefu. Tunataka sasa DAWASA, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ndio tuko in charge maji taka Dar es Salaam na Pwani. Tumenunua magari makubwa ya kukusanya maji taka majumbani. Yanakuja kwa kwanza, tumeanza magari makubwa 4, lakini pia tumenunua vifaa vya kusapoti kuzibua maji yanapoziba. Maana yake ni kwamba wananchi sasa wale ambao wako mbali na mtandao, DAWASA itawafikia, itachukua maji yao taka kwa malori ya shirika, itaenda kumwaga. Kwa sababu ile eneo limekuwa kero kubwa sana kwa wananchi, kwa sababu wenye malori haya maji taka walikuwa wanapanga bei wenyewe, hakuna wanavyotaka, na wakati wa mvua ndio bei inakuwa mbaya sana. Sasa wananchi maskini hawana namna, lazima comply tu. Kwa hiyo wanataka huduma, lakini facilities ndio hazitoshi. Sasa kwa maana ni kwamba DAWASA ikishaingia kwenye hiyo business, maana yake EWURA watatoa guidelines kwamba sasa kwa offload maji taka Kinondoni ni shilingi kadhaa, kutoa Mikocheni ni shilingi kadhaa, kutoa Mbezi ni shilingi kadhaa. Kwa hiyo ule unafuu utapungua.
Kukua kwa taasisi yoyote kunahitaji mapato ili kukuza, kuboresha na kuendeleza huduma. Jambo hili DAWASA wameliangalia kwa kina na kuliwekea mpango mkakati kupitia mapato wanayokusanya. Tumsikie afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja akielezea ni namna gani wamejipanga kukuza pato la DAWASA ikiwa ni taasisi inayojitegemea kwa sasa.
Tunapambana sana kuongeza kiwango cha mapato ya taasisi. Kwa nini? Kwa sababu taasisi iweze kujiendesha yenyewe.
Na tunavyoongea sasa hivi ukusanyaji wa DAWASA tunakwenda bilioni 12, na tumeshaelekezwa na bodi kwamba 40% iende kwenye mapato yake. Kwa hiyo ndani ya miaka mitatu maeneo mengi sana tutakuwa tumefikia kwa maana ya mtandao. Cha pili, mtandao unapanuka, sources ziko pale pale na watu wanaongezeka. Tunafanya nini? Tumeanza mchakato wa ujenzi wa mtambo wa maji kutoka Rufiji. Sasa hivi tupo kwenye feasibility study na tunatarajia hii kazi ianze mwakani Julai, mwaka wa fedha unaokuja. Sasa kule tutazalisha maji lita milioni 750 kwa siku, na hii kazi tunataka ikamilike ndani ya miaka mitatu inayokuja ili Mheshimiwa Rais azindue ule mtambo. Kwa hiyo ndani ya miaka mitatu maana yake ni kwamba supply itakuwa kubwa kutoka Rufiji, itakuwa kubwa kutoka Ruvu, mitambo yote miwili. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunapokuwa tuna farewell mwaka 2025, Mheshimiwa Rais katika mambo ambayo, katika alama ambazo ataziacha kwa uongozi wake ni kuacha maji safi na salama ya kutosha kwa kizazi kijacho na kingine, sababu production ya Rufiji milioni 700 kwa siku ukijumlisha na hizi za Ruvu juu na Ruvu chini unaongea lita bilioni 1 na milioni 200. Na kwa projection ambayo tunazo, hiyo ndio demand ya Dar es Salaam kwa miaka 10 ijayo. Kwa hiyo ifika mwaka 2032 Dar es Salaam itahitaji maji lita bilioni 1. Kwa hiyo maana yake kwamba rais ataondoka madarakani mwaka 2025 akiacha Dar es Salaam iko salama kabisa kwa maji kwa miaka 10 inayofuata. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Haya yote niliyosema yamechukua kasi sana. Tunataka serikali ya awamu ya 5 iache alama kwa maana ya maji safi na salama ya kutosha. Nina maana ya kutosha. Lakini pia kwa upande wa maji taka nimeshaeleza mipango inaendelea, na naamini kwenye awamu ya pili, second phase ya awamu ya 5, ile eneo itapewa nguvu kubwa sana, sababu tumeongeza maji mengi na watu wameongezeka wengi. Sasa production yake ile maji taka inakwenda wapi? Kwa hiyo ni time bomb ambao lazima DAWASA tukae vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi tunamwahidi kwamba hii kasi haitapungua, actually inazidi kuongezeka, na the time tunakamilisha awamu ya 5 the legacy behind itakuwa kubwa sana.
DAWASA wametisha.
DAWASA wametisha.
DAWASA wametisha.